Waligoma pale ndani ni ile mshahara walileta kwa meza haiwafai, na ndio maana waligoma.
Mimi sikusikia story ya mshahara pale.
Ah, wewe huwezi sikia kwa sababu hauna mtu pale mwenye anafanya kazi.
Sikusikia story ya mshahara. Mimi kitu yenye
Lakini mwenye ako na mtu kama mimi mwenye anafanya pale kazi, napigiwa, naambiwa ile kitu nafanya tunagoma ni mshahara duni imekuja kidogo.
Mimi naongea fact yenye iko hapa. Au waligoma juu ya nini? Juu ya hiyo Adani venye inakuja.
Juu ya
Juu walikuwa wako wapate kazi pale.
Aje?
Adani ikikuja.
Ah, wacha porojo, wacha wacha porojo, porojo acha.
Walikuwa wavutwe kazi. Walikuwa wavutwe kazi. Hiyo ndio kitu yenye ilikuwa. Si porojo niko nayo.
Ndio nilikwambia nyinyi vijana wa Jacaranda ambao mmeanza siasa juzi, pigeni siasa kuelimisha Wakenya, mwache kudanganya Wakenya every time mnadanganya Wakenya.
Si porojo. Hakuna Mkenya tunadanganya.
Pigeni siasa ya kuelimisha watu.
Hakuna Mkenya tunadanganya hapa. Tunaongea fact kitu yenye.
Tumeona tumeona makampuni nyingi, tumeona makampuni nyingi, tumeona makampuni nyingi zile Wahindi wanarun na zina perform licha ya mshahara kidogo, but watu wanafanya kazi.
The same way tuongee the same way. Hii Adani bado tuongee the same way. Huyu Adani bado kuna venye anachukua hii stima, si ndio?
Ehe.
Kuna venye anachukua hii stima na hii stima venye inakuja, kuna venye nimesikia inakuja ikuwe na reality ya nini?
Ya nini?
Hiyo token kuna venye itapanda.
Si unaona sasa hiyo ni porojo.
Token itapanda. Si ati porojo, ni kitu yenye imetangazwa kwa news. Kuna venye hii token itapanda.
Ikienda wapi?
Token inapanda, bei itapanda.
Mbona uongelei juzi mafuta ilishuka na shilingi 8 na Mjaluo ndiye amekalia hapo?
Sasa unaona
Mbona mjaiongelea?
Hii ni kutupima tunapimwa.
Mume tena mafuta imeshuka, mmepima
Hii tunapimwa. Ruto anajaribu kutuchezea. Hii Ruto anajaribu kutuchezea kama Wakenya. Hakuna haja tudanganyane.
mafuta imeshuka, mafuta imeshuka ama haijashuka?
Hii Ruto anatupima. Imeshuka na shilingi 1.
Hey. Na hadi na mwendazimu. Yaani wewe uko Kenya na hujui mafuta ilishuka na shilingi 8.
Ni ukweli imeshuka, ndio tuongee ukweli imeshuka, lakini hiyo
Shilingi moja wakati wa Uhuru, wakati wa Ruto venye amekuwa venye mafuta ilipanda ilihiti sana, but ilikuwa inashuka na 2 bob. Saa hii imeshuka na 8 bob. Hamwezi ona huyu kijana wetu ambaye amewekwa hapa anaitwa Opiyo Wandayi anafanya kazi mumkongole.
Hapa hivi siwezi kataa ati niseme nini. Mimi mostly kitu yenye iko imeshuka ndio.
Mafuta imeshuka na shilingi 8 na mafuta ikishuka, mafuta ya petroli, petroli ikishuka, ujue unga ngano itashuka, mchele itashuka, kila kitu itashuka.
Hapa hivi kitu yenye iko, achana nikueleze. Acha nikueleze. Unaona Okanga, hizi vitu venye anashukisha, kitu yenye anataka tusahau ni mambo ya Adani mostly.
Adani imepasua vipi?
Huyu mtu juu anatushukishia hizi.
Wewe unaenda unataka kwenda kufanya Adani kazi, kuna kazi hapa anafanya kwa Adani,
Huko hakuna hata mtu wetu mmoja anafanya. Juu mimi sitaki apige Adani before nisikia.
na sasa una complain nini? Si upige, pigia Ruto, pigia Ruto asante, ameleta kazi mtaani. Pigia Ruto asante, pigia Ruto uone wenye watu wakisimamia watu.
Hizi kazi mtaani iko wapi? Inaonekana.
Saa hii watu wa Kayole wanafanya Dandora kazi na watu wa Dandora wanafanya hapa Kayole, hivyo ni mzuri.
Hakuna, si watu wenye wanafanya wote.
Pigia Ruto asante, ameleta kazi mtaani.
Hakuna, siwezi mpigia asante juu hakuna kitu yenye anafanya.
Pigia Ruto asante, ameleta, anataka kurudisha Linda Mama.
Huyu hakuna kitu yenye amefanya.
Bibi yako saa hii anataka kuzaa bure
Mimi hakuna kitu yenye amefanya. Huyu hakuna kitu yenye anafanya.
kwako, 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 kwako juu uko na uchungu, uko na uchungu juu ametoa muongo mkabila Rigathi Gachagua.
Ruto hakuna kitu yenye amefanya mimi. Mimi naongea reality, hakuna. Hakuna kitu yenye naona amefanya. Hakuna. Huyu mtu hakuwa muongo. He is speaking the reality. Na alikuwa anaongea ukweli.
Aje aje, ukweli gani?
Ukweli yenye nini pale.
Wakisema kampuni ni Kenya ni kampuni, serikali ni kampuni.
Hebu nikuulize. Wewe achana nikuulize.
Unajua ile kitu imetoa waru
Kwani akina Weta hata wao yuko kwa hiyo nini mambo? Juu kwa hiyo mambo ya shares.
mambo gani? Mambo gani?
Hiyo mambo ya shares.
Ushaisikia Weta akisema Kenya ni kampuni?
Kusema ni kampuni, lakini kwa hiyo ni yenye imeongelewa fulani.
Aje?
Ni reality yenye inaongelewa.
Ushaisikia? Ushaisikia hata Ruto wakati alikuwa deputy Ruto wakati alikuwa deputy president.
Ah, tulia, tunaona na fact. Tunaongea na fact zenye ziko hapa.
Umeshaisikia Ruto akisimama mahali akisema, sikia, ni sawa, sijakataa.
Nuru, tulia, tunaongea na fact. Tunaongea na fact yenye iko hapa. Tunaongea na fact.
Wakati Ruto alikuwa deputy president, umewahi sikia speech ya Ruto akisema Kenya, serikali ya Kenya ni kampuni?
Hata yeye mwenyewe kuna sijaisikia akisema kio deputy.
Ah, ah. Kwa nini Rigathi Gachagua alisema Kenya ni kampuni?
Lakini tunataka tuongee ya juzi. Tunataka tuongee ya juzi. Kuna day ashaikuwa Murang'a, akaambia watu wa Murang'a, nimewawekea nini? Nimewekea nani anaitwa aje Kang'ata? Si Kang'ata, kuna huyu nini? Huyu wa MP. Huyu MP amewekea finance na nini?
Ndindi Nyoro.
Akawaambia nini? Nyinyi ndio mko na shares kubwa hapa. Kwa nini? Kwa nini aliongelea shares hapa?
Ah, unajua, sikia, sikia, sawa, nakupata.
Alisema kwa hiyo government. Alisema kwa hiyo government, usiniambie hakuna
Ruto alisema mzuri, nimewapatia finance, nimewapatia whatever whatever whatever. Akasema nyinyi sasa watu wa Mount Kenya ndio mko na shares kubwa hapa but hakusimama akasema serikali ni kampuni.
ndani.
Unajua hizo ni vitu mbili tofauti.
Hakuna tofauti hapo. Ni kitu moja.
Ah, Ruto amesema ni kama akuje kwetu Aseme mimi nimewapea Musalia Mudavadi ni prime cabinet hapa ndani. Moses Wetangula ni speaker hapa ndani. Huyu kijana yetu nani Mudavadi nani huyu amepewa juzi kiti ya treasury ya kusimamia mambo ya nani anaitwa Oparanya. Oparanya nimempea kazi. Aambie Waluhya nyinyi ndio nimepea viti kubwa hapa ndani. Hajaongea akimaanisha akisema ya kwamba kampuni, serikali ni kampuni. Hizo ni kupeana viti na kuongea serikali ni kampuni, inafaa ujue hizo ni vitu mbili tofauti.
Jua ndio alituambia Gachagua hakukosia, Gachagua hakuongea hivyo.
Gachagua alisema mwenyewe, Gachagua
Tulia nikwambie.
alisema serikali ya Kenya ni shareholder, ni kampuni. Kama hukupigia kura UDA hautapata maendeleo.
Gachagua na push kenye Gachagua na push kenye nani alisema, kenye huyo kenye Ruto alisema pale.
Nani
Ndio Gachagua anaipush.
kijana, ile kitu mimi naweza kukushauri, enda ukae chini uanalyze siasa ya Kenya, the way viongozi wanaongea, na kukumbusha na nukuu William Samoei Ruto akisema Mjaluo ana enemy na Mkikuyu, yeye ndiye ako na enemy na Mkikuyu.
Gachagua ni kuipush, alikuwa anaipush. Gachagua ni kuipush alikuwa. Na Mkikuyu alisema,
Alisema ama hakusema? Uhuru Kenyatta akikuja kusema afadhali Raila Odinga kuliko Ruto, alikuwa anamaanisha nini? Si mliambiwa? Mliambiwa.
tuliambiwa ndio hiyo hiyo naitikia niliambiwa.
Lakini nyinyi mlipiga kura kupunish Uhuru Kenyatta, hamkupiga kura mkiangalia mnaweka wapi kura. Mlipiga kura kupunish Uhuru Kenyatta kwa sababu Raila Odinga mlisema atakikanange Mount Kenya. Huwezi uza Raila Odinga Mount Kenya, mkaamua kuuza William Samoei Ruto.
Bado
Hiyo msumari ambao mnalia saa hii, nyinyi ndio mlijidunga nyinyi wenyewe. Na sisi kama Waluhya na Wajaluo hatuwezi kuja kung'oa msumari yenye Wakikuyu walidunga kwa jeneza yenyewe. Kuleni tu jeuri yenu polepole na mridhike kwa Rigathi Gachagua kung'olewa kwa pawa.
sisi wachana nikwambie kitu Okay, naitwa Kagikuyu, nataka niongelee hii mambo ya Gachagua yenye inaendelea. Mi kitu yenye ndasema, mtu mwenye anaenda kuwekwa kwa hiyo kiti, mostly tebu angalia kwanza kenye Gachagua amefanyia na uangalie kenye Uhuru aliongeanga. Wote Uhuru alituambianga na tukusikianga na tukufuatanga the through. Mimi tu mtu mwenye atakuwa tu hapo, please, na kuomba uende ufikirie mara mbili ama mara tatu. If the deal is good, think twice.